Najua hisia zako zimenasa kwa kijana wa yule wa ukoo wa Mzee Kavu. Sasa kwa nini ukae na siri hiyo moyoni usimwambie ukweli?
Hapana tabia. Mbona mimi niko sawa tu?
Hapana. Usinifiche. Kwa nini usitafute nyakati za kukaa kumweleza ukweli wako?
Narudia, niko sawa, sina tatizo la aina yoyote ile. Alafu kwa nini kila napokaa hivi nafanya shughuli zangu, ukiona tu niko busy unanifuata unaniambia mdogo wangu uko sawa, kuna mawazo. Ningekuwa siko sawa, ningekwambia, ningekufuata. Mimi niko sawa tu dada. Naomba uniamini kwa hilo.
Tunda mdogo wangu, mimi nakujua vilivyo. Yaani nakujua. Hauko sawa hii wiki sasa. Yaani wewe ukikaa ni mawazo, ni mawazo, ni mawazo. Utakaa na hali hiyo mpaka lini?
Mimi niko sawa kabisa. Tena niko sawa zaidi ya sawa. Ningekuwa na tatizo ningekuita, ningekwambia dada mimi nina tatizo. Hebu ondoa shaka.
Sawa, kama mwenyewe unasema uko sawa. Ila kiukweli sipendi hii hali ambayo upo nayo. Sipendi kabisa. Sipendi kukuona hivyo. Unajua hata nuru ya uso wako inapotea pindi unapokuwa na mawazo. Tambua nakupenda mdogo wangu.
Hata mimi pia dada nakupenda sana. Kwa hiyo usijali, sawa dada? Sawa. Ila kama unavyomjua shangazi yako, si unajua tena akirudi hapa akitukuta vitu hatujakamilisha. Unamjua sana. Kwa hiyo hivyo dadangu.
Aya.
Poa.
Hivi mimi nitakuwa mjinga mpaka lini? Namshauri mwenzangu aliyakuwa moyo wangu mimi mwenyewe unateketea. Huu si upumbavu. Nashauri mapenzi, wakati mapenzi hayo hayo mimi mwenyewe yananitesa. Ila tutaona nani atashinda, nani atashinda.
Hodi. Shikamoo.
Marahaba.
Nimeagiza hii barua.
Nani amekuagiza?
Simjui.
Haumjui? Ah, basi sawa. Asante. Haya, sawa.
Unajua mwanamke wa kuoa Bwana Colin huwa achunguzwi sana kama jinsi ambavyo unavyochunguza wewe. Na kuhusu tabia, hiyo tabia mbaya, tabia nzuri. Kijijini hapo kuna watu wana tabia mbaya na kuna watu wana tabia nzuri. Unaelewa vizuri? Kwa wewe kama unafanya maamuzi ya kuoa, wewe oa. Kuna watu vijijini hapa wanaishi na wanawake hao hao ambao wanasema kijiji kina wanawake wana tabia nzuri, wanavurugana kila siku tunaona apeleka kwa mjomba wako mjumbe baba. Wewe kama unafanya maamuzi, wewe oa.
Ina maana unachomaanisha kwamba sio kijijini tu, hata mjini mwanamke mwenye tabia njema wa kuoa anaweza akapatikana.
Eh. Wewe fuata hisia zako zinavyokupeleka. Sio, unaelewa? Achana mambo mengine, wewe fuata hisia zako wewe mwenyewe zinavyokupeleka. Oa. Usichunguze sana mwanamke wa kuoa. Yaani usipende kuchunguza mwanamke ambaye unataka kutengeneza naye familia. Lakini swala la kuchunguza chunguza hili litakushinda. Mwanamke unamrekebisha wewe, wewe ndio baba wa familia, wewe ndio kichwa.
Nini? Ina maana kwa uzoefu wako hapa kijijini, Bwana James, mimi naweza nikakosa mwanamke wa kuoa kweli?
Wanawake wapo wengi tu. Wapo wengi. Watoto wanachipuka chipuka mimi sinaona, wengine wana tabia nzuri tu hapo. Oa, wewe acha mambo ya kuangalia kuchunguza chunguza sana mwanamke tabia sijui nini. Unakuwa kama mjomba wako yule. Tumempa ujumbe wa nyumba 10 hata mke hana pale. Sasa watu wanamfikiriaje unafikiri? Wewe fanya maamuzi, wewe ingia kwenye ndoa, oa.
Na ndio maana nipo katika hichi kijiji.
Wewe unatakiwa uoe bana. Umekaa tu ovyo ovyo unakuwa unapiga nini unani unapiga nini master mikono mingi. Mpaka lini?
Ndo wakati sahihi naona kumpata wangu, ndo wakati sahihi naona.
Ah, karibu.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Nimemkuta mjomba.
Ah, mjomba ametoka. Ameenda nyumba ya pili hapo kuna kesi. Si unajua huku kwenu nako makesi kesi hayaishi.
Maana kuna kamzigo amenipa shangazi nimletee.
Ah. Basi sawa, naomba unipatie. Haya, asante.
Leo acha niweke wazi hisia zangu. We Tunda, ndiyo mwambie utaumia hadi lini? Na kushauri mwambie.
Taarifa zako nilishazipata. Hivyo si vyema kurudia tena kuongea swala kama hilo, kwa sababu kila kitu nilishaelewa.
Sawa, mimi naenda.
Haya, sawa.
Ndo wakati sahihi.
Mjomba. Mjomba.
Vipi?
Mjomba mume wangu.
Hakufanyaje?
Anataka kunivunja mguu, anataka kunivunja mbavu. Kila siku manyanyaso, kila siku matatizo. Mimi ndio kila siku nakwambia mjomba, mimi simuwezi, mbona mimi nishachoka. Nimechoka.
Yaani kila siku kesi zenu nyinyi, kila siku kesi zenu nyinyi.
Kanitupia vinguo viwili vitatu tu hivi hapo. Anaambia mimi niondoke, mimi naenda wapi? Mimi naenda wapi?
Yaani hata mimi nimechoka kesi zenu, kila siku nyinyi. Kila siku nyinyi.
Mimi nimechoka, nataka tu aje kunipa talaka yangu, nikusanye vitu vyangu anirudishie, nije talaka yangu niondoke. Mimi tayari nishachoka.
Basi sawa. Mimi nitampigia simu, atakuja hapa. Tutayamaliza hayo. Sawa? Maana kila siku ya Mungu matatizo ya kwenu nyinyi tu. Hatupokee matatizo mengine yoyote, nyinyi tu peke yenu. Inabidi mjirekebishe sana nyinyi. Mimi nitaongea naye. Tutayamaliza.
Naweza kukusaidia? Na ni vyema ningekusaidia ili kuondoa maumivu ya mguu.
Sawa.
Nyakati ngumu za mapito yako katika maisha zinaweza kukupa maarifa yote ambayo shule ilishindwa kukupa. Hauwezi kurudi nyuma na kubadilisha mwanzo wako, lakini unaweza kuanzia hapo ulipo na kubadilisha mwisho wako.